Karibu Lastborn Farm. Jina langu ni Judith Isaac. Huu ni mwongozo wa kilimo cha kabeji. Okay, tuendelee sasa. Mbegu gramu 1 ni miche 200. Miche kwa ekari itategemea na nafasi za upandaji. Sentimita 45 mara sentimita 45 ni sawasawa na miche 15,000 hadi 20,000. Sentimita 60 kwa sentimita 60 ni sawasawa na miche 10,000 hadi 12,000. Hiyo nafasi ni mche na mche na mstari kwa mstari. Kiwango cha mbegu ni gramu 60 hadi 100, itategemea na nafasi za upandaji. Kwa mfano, gramu 1 ni miche 200, gramu 60 ni miche 12,000 na gramu 100 ni miche 20,000. Nafasi ya sentimita 45 kwa 45 ni kwa kama unatumia drip au sprinkler. Ila ya sentimita 60 kwa 60 ni kwa wanaotumia mfumo wa mitaro, yani furrow irrigation. Mbolea ya kupandia ni samadi kama inapatikana. Kama hamna, unashauriwa uweke mbolea za viwandani, yani DAP, yani DAP, angalau siku 3 baada ya kuhamishia miche shambani. Mbegu husiwa kwenye kitalu au kwenye tray na siku 21 hadi 25 miche inakuwa tayari kupelekwa shambani. Mche unakuwa na kimo cha angalau sentimita 5 hadi sentimita 10. Mbolea DAP, DAP ama Yara Otesha, kupandia au baada ya kuhamishia shamba. NPK, Wina, Microp mboga mboga. Hii utatumia siku 10 hadi 14 toka mbolea ya kwanza na utarudia tena kila baada ya siku 10 hadi 14 toka mara ya mwisho kuweka. Unaweza pia kutumia mbolea ya CAN au urea kama mbadala wa NPK au Wina angalau mara moja. DAP otesha siku 0 mpaka 3, NPK au Wina kwa siku ya 14, urea au CAN siku ya 28, NPK au Wina siku ya 42, NPK au CAN siku ya 56. Hii ndo mbolea ya mwisho kuweka. Pia kutokana na hali ya kipato na hali ya shamba, unaweza kuweka mbolea mara tatu tu. Samadi ambayo ni mbolea ya mifugo, NPK Wina siku ya 21, NPK CAN au urea siku ya 42, NPK au CAN siku ya 55. Kiwango cha uwekaji: DAP au otesha gramu 5 kwa mche, NPK au Wina gramu 10 kwa mche, urea au CAN gramu 10 kwa mche, NPK Wina ni gramu 15 kwa mche, NPK CAN gramu 15 kwa mche. Kama ni mara mbili, utaanza na NPK au Wina gramu 5 kwa mche, NPK au CAN au urea gramu 10 kwa mche, NPK au CAN gramu 15 kwa mche. Uwekaji: weka angalau sentimita 5 kutoka kwenye shina. Usiweke karibu na shina maana itaunguza au kuuchoma mche. Unaweza pia kutumia booster au mbolea za maji. Fuata maelekezo utakayopewa na muuzaji. Wadudu au magonjwa. Magonjwa, chagua mbegu sahihi. Wadudu, piga dawa pale unapoona dalili za mdudu au viashiria vya uwepo wake. Fuata maelekezo utakayopewa na muuzaji wakati wa ununuzi wa dawa. Cabbage itakuwa tayari kuvunwa baada ya siku 75 hadi 80 tangu kuhamishiwa shambani. Mbegu imara zinaweza kukaa shambani bila kupasuka kwa siku 10 hadi 14. Ila miche inapofikiwa siku 75 hadi 80, huduma zisitishwe. Baada ya kuvunwa, inaweza kukaa sokoni bila kuoza kwa siku 7 hadi 10. Kwa maelezo ya ndani zaidi, wasiliana na bwana shamba au bibi shamba wa mahali ulipo. Pia usisite kuwasiliana na wakulima wazoefu wa zao hili ambao wapo karibu na mazingira unayoishi. Asante kwa kuwa nasi hadi mwisho. Jina langu ni Judith Isaac kutoka Lastborn Farm.